Tukiendelea kupeana update mbalimbali kuhusiana na yale yanayotokea katika mataifa ya Palestina na Israel, ni kwamba taarifa ambazo zimefikia muda huu ni kwamba hospitali kuu ya Gaza ambayo inaitwa Al-Shifa inadaiwa kwamba imezingirwa na mizinga. Hii inatoka kwa Waisraeli. Taarifa inasomeka kama ifuatavyo. Katika nusu saa iliyopita nilipiga simu kwa mtu fulani ndani ya hospitali ya Al-Shifa. Alisema hali ya wasiwasi katika hospitali hiyo bado ni ile ile na kwamba alisikia mlipuko michache na makabiliano ya risasi usiku kucha. Pia aliniambia mizinga imezingira hospitali kutoka pande zote na kwamba kuingia na kutoka kwa hospitali haiwezekani. Hata kuhama kutoka jengo moja hadi jingine ndani ya hospitali yenyewe ni hatari kubwa kama alivyonieleza. Alisema watu wamekufa hospitalini hapo kwa sababu hakuna umeme, hakuna maji na dawa ya kutosha. Jana Mark Regev, mshauri mkuu wa waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu, alisema jaribio la jeshi la Israel IDF la kupeleka lita 300 za mafuta katika hospitali ya Al-Shifa siku ya Jumapili limeshindwa kwa sababu Hamas walikataa kulikubali, jambo ambalo Hamas ilikanusha. Israeli imeshtumu Hamas kutumia hospitali ya Shifa kama kituo cha kijeshi, jambo ambalo kundi hilo limekanusha. Nimekuwa hospitali mara kadhaa, nilizaliwa huko, mwanangu alizaliwa huko katika miezi miwili iliyopita, na maisha ya mama yangu alikuwa ndani ya kituo cha kusafisha figo na nilikuwa nikitembelea kila siku. Ni vigumu sana kuthibitisha kinachoendelea kwa macho yangu, sijaona uwezo wowote wa kijeshi ndani ya majengo hayo. Ni maelezo ya mmoja wa watu wanaoishi katika maeneo ya karibu na hospitali hiyo kubwa kabisa katika mji wa Gaza. Tukiendelea kupata taarifa ndani ya hiyo hiyo hospitali ya Al-Shifa ni kwamba Dr. Mohamed Abu Selimia, meneja wa hospitali muhimu ya Al-Shifa mjini Gaza, ameiambia BBC kuwa watu 32 wamekufa katika siku ya hivi karibuni, watoto watatu waliozaliwa kabla ya wakati wao na watu 7 walikuwa wamekufa kutokana na ukosefu wa oksijeni, alisema. Wagonjwa wengine kadhaa wanaohitaji tiba ya figo ya dialysis kwa dharura wanatarajiwa kufariki katika siku zijazo chache, kwani matibabu hayapatikani tena katika hospitali hiyo. Hospitali hiyo inakaribia kukosa mafuta na rasilimali nyingine ili kuendeleza kufanya kazi, huku watoto wachanga waliozaliwa kabla ya muda wakiwa wametolewa nje ya vifaa maalum vya kuwatunza incubator ambavyo havifanyi kazi tena. Kuna zaidi ya wagonjwa 600 waliojeruhiwa pia. BBC ilimuuliza daktari iwapo jeshi la Israel lilikuwa na mawasiliano yoyote kuhusiana na wahamisha wagonjwa au watoto waliozaliwa kabla ya wakati. Israel imesema kuwa imetuma mafuta karibu na hospitali na rasilimali nyingine, lakini daktari alisema hapana, hawajafika. Badala yake tuliwasiliana nao, lakini mpaka sasa hatujapata majibu. Kuna mazungumzo kuhusu kuwahamisha watoto wanaozaliwa kabla ya wakati, lakini mpaka sasa hakuna kilichofanyika. Abu Selimia alisema hospitali hiyo pia imewasiliana na shirika la Msalaba Mwekundu ili kujaribu kuratibu mazishi ya miili hiyo ambayo ilikuwa takriban 150 katika hospitali hiyo, lakini iliambiwa kwamba sasa haiwezekani. Lakini hizo taarifa zikiendelea za hospitali ya Al-Shifa, lakini pia mshauri wa waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amelaani Hamas kwa kuigeuza hospitali kuwa eneo la vita. Mshauri mkuu wa waziri mkuu wa Israel Mark Regev amedai kuwa Hamas ndio wa kulaumiwa.